Mahakama Kuu jijini Kisumu imewataka Inspekta Mkuu wa Polisi Douglas Kanja, Idara ya Kitaifa ya Polisi pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dorcas Oduor kufika mbele yake na kueleza kwa nini wasishtakiwe kwa kukaidi amri ya mahakama. Hii ni baada ya maafisa hao kushindwa kutekeleza agizo la tarehe 25 mwezi wa Machi mwaka huu lililowataka kuchapisha kanuni za kuongoza maandamano ya umma ndani ya siku 90. Jaji Alfred Mabeya amewaagiza kufika mahakamani tarehe 21 Julai kueleza sababu za kuchelewa kutekelezwa kwa agizo hilo. Katika kesi iliyowasilishwa na waathiriwa maandamano ya kupinga serikali ya mwaka 2023. Katika uamuzi wa awali, mahakama ilikuwa imeamuru fidia shilingi milioni 38.6 kwa waathiriwa 28 wa ukatili wa polisi wakati wa maandamano hayo.
We have noted with great regret that it would appear that institutions that are mandated to ensure compliance are taking the issue of reparations as excusing them from complying with accountability as regards the structural interdict. We want to reiterate that reparation do not take away structural accountability for members of NPS, for members of IPOA, and any other stakeholder that is a public body that is mandated to comply with the court orders that were given.
The judge has categorically stated that the first to third respondents, that is the state department, that is the Attorney General, and also the Inspector General, should be summoned on the 21st of July to come and answer to why they did not comply with that court order.
Naam, tusalie mahakamani mtazamaji. Ni pigo kwa